Sasa ndo mambo gani? Mimi nilisema huku nisije, msinichukue. Sasa angalia sasa wewe, hii siku ya ngapi?
Huyu bwana ndio kiongozi wa hii safari. Leo siku ya tatu tuko polini.
So hapa kiongozi, mambo kusema hapa tuanze kulaumiana na kwa jau. Hapa twendeni nyumbani, mimi nataka nifike nyumbani.
Twendeni basi nyumbani, si huku.
Nyumbani huku, mimi nawaambiani nyumbani
Hiyo sio njia
Eti kaka.
huku, twendeni nyumbani huku, mimi
nyumbani.
Nyumbani sio huku.
nakujua.
Njia nyumbani hii huku hii. Muda tunakuja na kati mtokea njia hii huku.
Nyinyi nyumbani huku. Amkeni twendeni nyumbani huku.
Nyumbani njia gani tena?
Nyinyi siku ya tatu tunazunguka zunguka tu huku, tunazunguka.
Hapo mimi mnanichanganya bwana.
Twendeni nyumbani huku.
Nyinyi nyumbani sio huku.
Twende, wewe twende, amka twende. Hii mara hapo hii nje hii hapa hii mimi na hii sio njia nyumbani.
Huku ndo nyumbani.
Mimi nilisema nisije huku.
Njia nyumbani nje.
Nakumbuka nyumbani ndo linakochomoza jua, huku ndo nyumbani.
Wewe siku tatu nzima jua linazama tuko mapolini humu.
Huku ndo nyumbani.
Mimi safari ya rudi turudi tena.
Watu.
Huku ni yetu tena.
Sasa nyinyi tunalaumiana tu, tunalaumiana tu nyumbani huku.
Njia gani? Na wewe njia hii, wewe njia kama sio mimi siwezi
Huku ndo nyumbani, yani lazima tufike nyumbani. Mimi nakujua huku.
Wewe safari njia za polini wewe unaona safari za polini. Nikwambia huku polini sio wewe unacheza. Fanyeje tena?
Huku ndo nyumbani.
Imejulikana hii hapa sio njia ya nyumbani. Wewe ingekuwa unaijua njia ya nyumbani leo siku ya tatu singerudi tumefika nyumbani.
Heshima ndio kiburi.
Hapa sio pale pale hapa.
Mimi nilisema hii sio njia nyumbani na tumekaa hapa dakika 2 zilizopita. Sasa mbona tumetetea tena sehemu hii tena? Ikwaje?
Hata hapa nyumbani wapi?
Wewe kiburi.
Tatizo lenu nyinyi hamniamini.
Hii ndio njia nyumbani. Toka muda mimi naongea hii ndio njia nyumbani.
Mimi nimechoka bwana. Wewe muda wote tunazunguka tu.
Sikiliza, wewe usikae chini, usikae chini, usikae chini. Toto ongeza njia hii. Hii ndio njia ya kutoka hii.
Unaona?
Twende.
Unaona sasa na wewe?
Wewe twende njia ndio hii. Kama ungenifuata mimi hamwezi kupotea.
Sawa baba, si tunaenda hii, twende nyumbani.
Njia ndio hii.
Sawa tu kaka.
Sisi tunataka turudi nyumbani.
Hii ndio njia yenyewe. Kwa sababu nikwambia tupite njia zote.
Wewe unajua njia, sisi tunataka turudi nyumbani.
Wewe ndio mkubwa wetu tunayekutegemea hapa.
Sisi tunataka tufike nyumbani.
Mti uso ndo ule ule huu.
Mimi nimesema. Haya. Nyumbani hapo ndo, hapa ndo nyumbani.
Unajua mpaka sasa hivi sielewi.
Nyinyi tatizo lenu nyinyi mnanidharau, sawa tu.
Hii mara ya pili.
Mimi nimwambieni nyumbani huku.
Kwani wewe msitu una nini?
Twendeni bwana.
Sisi tunakuamini, twende nyumbani.
Njia nyumbani ndio hii.
Tunakuamini.
Njia nyumbani ndio hii.
Twende nyumbani msitu unatisha. Wewe siku tatu nzima polini.
Mtume.
Wewe mti si ndio hii mara ya tatu hujatokea kwenye mti huu tena?
Sasa mimi ndo kwenye kuchoka.
Mabaya leo. Ba.
Wewe unasema hii ndio njia nyumbani. Wewe unasema unajua njia nyumbani wewe?
Nilikalili.
Sasa hapa mimi nimechoka, hapa tunarudije nyumbani hapa?
Basi basi hapa tulale tu. Ndio maisha yetu.
Sisi tunalala hapa nyumbani, sisi tunafikaje nyumbani?
Sasa fanyeje?
Wewe mwanangu timatendo unazingua. Leo siku ya tatu tuko polini. Sijui habari za kuja kutalii, sijui na nini, sina mpango nazo tena kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui wenzetu wako wapi na ile siku tatu tuko polini. Tumetembea kwenye mti huu leo hii mara ya tatu.
Wewe unanilaumu tu, kwani wewe hujaonyesha njia ya nyumbani?
Huu tena. Mimi nijulie wapi?
Wewe hujasema njia ya nyumbani sijui huku huku, tumekuja tumetokea tena hapa hapa.
Wewe ndio longo za safari hii.
Wewe unanilaumu tu.
Wewe ndio unajua kila kitu.
Kwanza tunatalii vipi misitu ya kichawi bwana?
Wewe ndio wewe azingua mshikaji huyu jamaa.
Sio nazingua. Mdoto mnanilaumu mimi tu kwamba mimi ndo niliwaambia ninyi. Hamna bwana.
Wewe ndio unajua kila kitu, sasa tukulaumu wewe, safari umeanzisha wewe hii.
Kwamba mimi mchawi. Mimi mchawi, unajua tutashikana mashati.
Wewe ndio unajua kila kitu.
Mimi mchawi.
Kaka huyu ndo aliyotuponza huyu.
Huyu ndo anazingua.
Mama. Mama.
Msiogope, nimekuja kuwasaidia. Kaeni vizuri, nataka niwasaidie.
Kaeni vizuri, nataka niwasaidie.
Kaeni vizuri, nataka niwasaidie.
Kaeni vizuri, nataka niwasaidie.
Fanyeni haraka ndugu zanguni.
Fanyeni haraka ndugu zanguni.
Naona mmeteseka kipindi kirefu sana, mnazunguka huu msitu.
Naona mmeteseka kipindi kirefu sana, mnazunguka huu msitu.
Sogeeni niwasaidie. Sharti yafuatayo, na nikikupeni sharti sitaki mrudie neno lolote.
Ninakupeni masharti yafuatayo, na nikikupeni sharti sitaki mrudie neno lolote.
Aya, anayetaka kuomba kitu chochote kile aseme moyoni mwake.
Anayetaka kuomba kitu chochote kila aseme moyoni mwake.
Naongea hapo kwenye iko chupa.
Naongea hapo kwenye iko chupa.
Mimi hapa nataka nirudi nyumbani nikaendelee na biashara zangu. Huku nimechoka polini huku, leo siku ya tatu nikaende nyumbani.
Naomba kisogelee chupa.
Naomba kisogelee chupa.
Ongea neno lolote ambalo utaona kwako liko sahihi kuliongea.
Naomba ongea neno lolote ambalo utaona kwako liko sahihi kuliongea.
Kuliongea.
Kwako liko sahihi kuliongea.
Hapa naomba tu. Mimi hapa nirudi nyumbani. Na nyumbani mimi nataka nikakae tu na familia yangu, niendelee maisha yangu. Kunachomba micho tu mimi nirudi nyumbani. Naomba nirudi. Wamepotea. Na ukiwa ibaki peke yangu.
Mimi naomba tu nirudishie wenzangu kwa sababu nimebaki na ukiwa. Ya, merudi.
Ah! Kwani wewe umeomba nini?
Afadhali. Mimi nilikuwa na ukiwa, nimeomba mrudi.
Sasa unaombaje vitu kama kipumbavu hivyo rafiki yangu?
Sasa unaacha kuomba turudi nyumbani, tukutane nyumbani, unaomba sisi turudi huko, hata hapa sisi tunarudije tena nyumbani?
Sisi tushafika nyumbani wenzako.
Uliniacha peke yangu, mimi nilikuwa na ukiwa.
Wewe huna akili.
Sasa msaada wenyewe nasikia msaada ulikuwa wa mwisho, ina maana sasa tuwezi kupata tena msaada, tunarudije?
Ayo ma.
Rudi nyumbani, lazima turudishe nyumbani.
Chupa, chupa mimi.
Ah.
Hauna akili, unaombaje vitu kipumbavu
Chupa,
Sasa hapo
kama hivyo?
chupa
tunarudije nyumbani, hapo sisi tunarudije nyumbani?
Na tufike nyumbani.
Turudishe sasa, turudishe. Ah.
chupa.